Tunafanya mkutano huu, binti yetu wa miaka 15 ambaye hajatenda dhambi ya aina yoyote, jana ameshughulikiwa, ameuawa, amezamishwa kwenye jaba la maji. Tukaona tukutane tuongee na wananchi. Lakini pamoja na mauaji hayo, mkafanya uhalifu wa kubeba kabati mle ndani na redio. Lakini kama haitoshi, mkaandika maneno ya kutishia kwamba ulifanya hatutakutambua ulipo, na tumefika tumefanya mauaji, na bado mtoto mdogo ambaye walimwandika kwenye maandishi yale kwamba watamshughulikia. Lakini niwapongeze vijana wawili ambao walijitokeza kuzima moto pale. Maana bila wale vijana yule mtoto wa miaka 3 angekufa. Akiwa anahangaika mle ndani na moshi, anakimbia kwenda sehemu ya tukio ambako dada yake amelazwa, na huku akitamani kutoka mlangoni, lakini milango imefungwa. Lakini wale vijana mashujaa wawili walipofanikiwa kuvunja mlango, walifanikiwa kumuokoa yule mtoto na kumtoa nje, na wakati huu bado anaendelea kuwa salama. Mimi kipekee niwapongeze wale vijana. Na kama ni watu wa kuwapa zawadi ya kuwaombea kwa Mungu, wale vijana tunatakiwa tuwaombee sana. Mji wetu wa Mbalizi uchafuke, lakini moto ungesababisha kijana ambaye hana hatia wa miaka 3 afariki. Miongoni mwa watu waliozima moto ni pamoja na huyu Dani. Leo asubuhi mama yake amekuja nyumbani akijua Dani ameshikiliwa na jeshi la polisi kwamba alifanya uhalifu. Ila nilikataa kwamba Dani hakufanya uhalifu, ila Dani alikuwa muokozi kwenye lile janga. Mwingine yuko wapi? Njoo kaka. Bila hawa vijana tungekuwa na misiba miwili. Tungekuwa na msiba wa binti wa miaka 15, tungekuwa na msiba wa kijana wa miaka 3. Mtoto huyu alikuwa hawezi kuongea, hawezi kupiga kelele. Kazi yake ni kutapatapa, kukimbia na kuangalia ni wapi anaweza kujiokoa. Na niwaambie ndugu zangu, vifo vya moto mara nyingi watoto huwa wanafia kwenye kona. Hakuna eneo lingine ambalo mtoto anaweza kujisalimisha zaidi ya kona ya nyumba. Na kwenye kona utamkuta amechuchumaa, amepiga magoti na amekufa. Lakini hawa ndugu tuwapigie tena makofi. Mbalizi imebadilika na sisi tunatakiwa tubadilike. Jana nikawa najiuliza kwamba kama ni mama alitoka mle ndani kwa mara ya mwisho waliyemuona, na yeye kama ndiye aliendesha yale mauaji, sijajua atakuwa ni shujaa wa kishetani. Lakini kama sio mama, basi ni mwanaume aliye act kuvaa nguo za kike na akafanya mauaji yale. Maana usiku nimetafakari sana uwezo alioutumia yule mama, kwamba ana uwezo wa kumkamata yule binti, binti asipige kelele wa miaka 15, lakini amfunge kamba, lakini baada ya mauaji amuingize kwenye jaba la maji bila kumwaga maji ya aina yoyote pale chini. Yule binti tumemkuta miguu juu, kichwa kiko chini. Niwaombe ndugu zangu, wakati wa mauaji wa yule binti wa mara ya kwanza, mlinipa taarifa baada ya siku 3 saa 8 ya usiku kwamba mwenyekiti acha kuhangaika, aliyefanya mauaji ni kinyozi fulani. Ningeomba hili mniambie tu leo kwamba aliyefanya ni fulani, ili kuharakisha upelelezi. Polisi ni wachache kuliko sisi hapa. Unapokuwa msiri, angalia na kesho yake inakuwaje. Kesho watakuja kwako. Mbalizi oye! Mbalizi oye! Mbalizi sio oye. Mbalizi ni hoi. Mbalizi oye!
Cha kwanza ni waombe tuwe wawazi kwenye mambo yetu watu wageni wanapofika mahali, na sio tu kuwa wawazi, wale walio ni wahalifu tunafahamu wana tabia hii, ni wezi, pengine wana hali ambayo haileti umana kwenye kitongoji chetu au kwenye mamlaka yetu. Niwaombe tukiwa wawazi, hata huyu aliyefanya tukio hili tutamkuta. Lakini mimi niseme kwamba kwa kweli kama yupo aliyefanya jambo hili maeneo haya, kwa kweli alaniwe.
Na Biblia inasema kufa na afe, na watu wote waseme amina. Biblia inasema peke yake kwamba usiue. Sasa mtu anakwenda kufanya jambo hili, anakatiza malengo ya binti kwamba angeweza kwenda mbele kwenye maisha. Sasa mtu anakuja kufanya jambo hili. Niwaombe pia wakina mama, pamoja na mambo yanayofanyika, naomba muwe karibu na familia zenu, iweni karibu zaidi na watoto. Mara nyingi akina mama ukishakwenda sokoni, umemwachia mtoto kiporo, habari inakuwa imeisha. Inafika jioni, unafika saa 3 nyumbani, mtoto usingizi umembana. Sasa kwa sababu amelala, umepika wali asubuhi, unakuja kumuuliza ulikula nini jana? Nilikula kande. Kwa sababu umemkuta amelala. Ninaomba tuwe karibu zaidi na vijana, watoto, hata watoto wadogo wanaokwenda kwenye mabadiliko ya aina tofauti kimwili. Mama mzazi, kaa karibu na mtoto na muelimishe vizuri. Kingine kinachofuata, tuboreshe mahusiano mazuri kwenye ndoa zetu. Mwenyekiti amesema hapa kwamba mtu anatoka sio Malila, tunaona tumewabana wa Malila zaidi. Hata tumetoka Tukuyu, hata tunaweza tukawa tumetoka Tukuyu, wote tumekuja kutafuta maisha hapa.
Mimi ni Malila.
Sasa ndani ya kutafuta maisha hapa tunakutana na wapenzi wengine, macho yanahama mahali palipokuwa. Mimi ni wasihi ndugu zangu, sio kuhamisha macho. Mlikotoka upendo uendelee kuvumilia, uendelee kufurumia, ili upendo huu kupitia jambo hili, tukiachana tunaacha watoto katika mazingira ambayo sio mazuri. Ni kama watoto wanabaki kuwa yatima sasa. Baba yuko kule, mama yuko kule. Mwisho wa siku tunaacha watoto katika mazingira ambayo sio wenyewe. Watoto wanahitaji kujifunza kupitia kwetu sisi wazazi. Mahusiano yetu ya karibu yatasababisha watoto wajifunze kitu.
Tumeliongelea hili sana la mauaji. Jambo hili linasikitisha. Niombe wajumbe wa mashina wote, wajumbe wa mashina wote, wajumbe wakubwa, mashina madogo. Nafikiri kwenye mashina yenu mna ngazi ya usalama. Kuanzia leo tembeeni nyumba hadi nyumba, hasa jioni. Kuna watu ambao wako hapa hawana vibali walikotoka. Kuna watu wako hapa hawaeleweki wametoka wapi. Tupeane ushirikiano pale patakapotokea tatizo, pigeni simu haraka, mimi nakuja na polisi. Kwa hiyo msako utembee nyumba hadi nyumba. Na kama we hapa upo mgeni, umehamia leo au umehamia juzi, huna barua, naomba uondoke haraka uende ukafuate kibali. Tena ulale mbele. Tukikukamata tu ujue na wewe una hatia. Sisi hatukatai kuhamia mtu, lakini fuata taratibu na sheria ya serikali.